Mimi nitatumia mzigo wangu kuondoka. Sawa?
Sawa, nitapeleka.
Kama anabadilisha maamuzi yake utamtaarifu.
Sikiza nikwambie, mimi nimeahirisha. Kama wewe una shida na funguo ya gari, utatumia wewe, sio mimi.
Sabrina, funguo hizi hapa.
Nishaahirisha, hata kama ataenda nazo yeye.
Utajua mwenyewe. Jomba, utasikiliza.
Mimi ndio
Sawa.
Bwana, mnaomba uniache. Nenda. Imekuwa gari, sijui nini, vituko na mtanikoma ndani na bado.
Kasimu mwanangu.
Mama.
Sikiliza, wewe ushakuwa mtu mzima. Mtu mzima ni kama ukishapata mke ndio mtu mzima wenyewe. Sawa? Isipokuwa nataka kukuasa wewe ukiwa kama mwanangu au kukusihi uishi katika maisha ya ndoa ukizingatia dini yetu ya Kiislamu. Mwanangu, ndoa ni kitu kingine. Kitu cha kwanza tangulize Mungu. Alafu hakikisha mke wako aende madrasa apate mawaidha, uliambiwa na sasa mtoto kwa madrasa. Sawa? Ninachotaka kukwambia, upendo ni kitu cha kwanza. Ndoa ni nzuri kama mtamfuata Mwenyezi Mungu. Mimi pia nilihusiwa na wazazi wangu, ndio maana nimeishi na baba yako mzazi miaka 28 mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua. Sawa? Wewe ndio mwalimu, japokuwa amelelewa na wazazi wake. Sawa mwanangu? Wewe ni mzazi wa pili, wewe ndio unatakiwa kumfundisha tena. Kule kashamaliza, huku unaanza wewe mwalimu. Sawa? Mke kitu kingine, umemtoa kwa wazazi wake, umemchukua wewe, umechukua dhima. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nakuomba. Kama utamsihi mkeo aende madrasa, aswali na wewe uswali, utapata mawaidha kule, utajifunza mengi kutoka kwa Waislamu wenzio. Sawa mwanangu? Atakavyokosea unatakiwa wewe ndio usimame, jamii inakuangalia wewe. Sawa? Ninapenda wewe uwe kiongozi katika nyumba hii. Hata mimi Mwenyezi Mungu akinichukua, najua nimeacha mwanangu ambaye ataiongoza familia. Familia hiyo ni yako wewe na mkeo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nafikiri kwamba mke wangu hawezi kujutia hata siku moja, kwa sababu nampenda sana mke wangu. Hiyo haiwezi kutokea mamangu, usiwe na wasiwasi.
Inshallah.
Na hawezi kujutia hata siku moja mke wangu.
Inshallah.
Basi
Unapomcha Mwenyezi Mungu utapata kizazi chema.
amina.
Inshallah.
Basi usijali mama. Nashukuru sana.
Inshallah. Alhamdulillah. Aha. We mwana. Vipi?
Vipi nini? Umekaa hapa unaongea umbea umbea tu. Mnakaa mnaongea mambo ya uongo ya unafiki.
Mwanangu, umbea gani? Mbona mimi sikuelewi?
Unielewe kitu gani? Utanielewa. Yaani wewe huna kazi ya kufanya, unaongea tu unafiki.
Kasimu! We Kasimu!
Muite, kwani ukimuita mimi ndo naogopa?
Kasimu!
Hata siogopi.
Hebu njoo kwanza. Audhu billahi na shetani rajim. Hebu njoo mwanangu niambie, umemfanya nini mwenzio? Umefanya nini? Haya, umefanya nini mwenzio? Nataka uniambie umemfanya nini? Haya ndio maisha ya ndoa.
Sijamfanya kitu. Kwani kuna nini?
Dini yetu ya Kiislamu inafundisha namna hiyo.
Hujanifanya kitu.
Nataka uniambie umemfanya nini? Ndoa bado changa, mnaanza kuleta matatizo hapa ndani. Mimi nakataa.
Eti sijamfanya kitu. Kwani hujui? Hapa mko mnaongea nini? Yaani mmekosa kazi za kufanya kazi, mnaongea tu umbea na unafiki.
Billahi na shetani rajim. Bismillah.
Mmekosa kazi za kufanya, mnakuwa mnaniongelea mimi inahusu nini?
Sabrina, hivi wewe leo una nini?
Hebu watoto mbali shetani.
Sasa sikia.
Nikwambie, kaeni, jadilianeni, mkimaliza mtaniambia.
Tabia umezianza lini hizo? Malezi gani ambayo unayafanya sasa hizi Sabrina?
Umbea tu mama, mtu mzima ovyo unakaa umbea tu.
Haya ndio maisha ya ndoa, nakuuliza
Unafikia hatua kumfokea mamangu? Vipi kazi inaendaje?
Kazi inaendelea tukia hapa na malizia malizia.
Mbona mko busy na kazi?
Unajua tunamalizia malizia yale mafaili ili ipitiwe na saini tu hapo.
Okay. Sasa mfanyakazi wangu, kuna ushauri nataka mnipe, sababu nafikiri mnajua kwamba hivi karibuni nilikuwa ndani ya ndoa, lakini mpaka sasa hivi mke wangu amebadilika sana na sijajua tatizo ni nini. Sasa sijui kwamba haya matatizo yenyewe mnakuwa nayo au inakuwaje. Eti amani.
Unajua bosi, kwa upande wangu mimi ninavyoelewa, umeingia katika ulimwengu wa ndoa. Sawa? Ni ulimwengu mwingine kabisa. Mimi naamini kwamba hata wazazi wetu wasingekuwa wavumilivu, wasingedumu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto na mitihani ya Mwenyezi Mungu tu anaamua kuonyesha. Kwa wewe unapaswa kuwa mvumilivu na kukabiliana na yote ambayo yanatokea ndani ya ndoa, kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana. Mimi nafikiri ushauri wangu ulikuwa ni huo.
Kingine bosi, kuna wanawake tunatofautiana malezi na maeneo aliokulia, yani makuzi yake aliokulia na familia yao kwa ujumla wamemleaje. Na ulisema kwamba huyo binti ana wazazi. Sasa sijui aliyemlea ndio kwa mtu kumbadilisha inakuwa sio rahisi. Natakiwa uende naye taratibu mpaka mkaelewana.
Bosi, unajua sisi hata mimi pia ni mwanamke na nimeolewa. Huyu mwanamke ulimtolea katika mazingira gani?
Na kibaya zaidi wanawake wa sasa sio wanawake.
Maana inaonekana hakulelewa katika maadili ya dini. Umeona?
Wasingekuwa waumini katika ndoa. Kwa mimi nafikiri hiyo ni mitihani tu Mwenyezi Mungu anajaribu kukuonesha. Kwa hiyo naomba ukabiliane nayo, kuwa tu mvumilivu.
Ehe, bora wewe kahaba wa kiume nimekukuta. Hivi ulijua sitojua eh? Sasa nimejua kila kitu. Unajifanya astaghfirullah, sijui nini, kumbe huna lolote.
Shem, hebu kuwa mstaarabu. Unajua hii ni ofisi, sawa?
Ustaarabu unauzwa wapi?
Hii ofisi kwa jaribu kuwa mstaarabu hata chembe. Kwa nini?
Aha, sikiza nikwambie, hivi wewe unajua maisha ya ndoa? Unaujua uchungu wa ndoa wewe? Unakuuliza. Tena sikiza nikwambie, hayakuhusu. Naomba uyaache.
Nimeolewa lakini huwa hatufanyi mambo na hii ni ofisi.
Umeolewa wewe? Sikiliza na wewe dada nikwambie, olewa ujue ugumu wa ndoa. Olewa ujue utamu wa ndoa, umeelewa? Au kwa sababu wewe hujaolewa umevutwa tu, hujaolewa kwa ndoa.
Wote mume wako ungemsubiri nyumbani hapa ni ofisini.
Ndoa inauma bibi, ndoa.
Unajua huyu mwanamke yani sijui hajalelewa katika maadili ya dini.
Staarabu sehemu ya kazi.
Mimi namshangaa, sijui umemtoa wapi. Huyu mwanamke si mwanamke wa kuoa. Labda tungekutolea mchango fulani wa mawazo.
Sikiliza kwanza nikwambie we dada.
Nakushangaa sana binti.
Kwanza nakuona huendani na hiyo ofisi. Sijui umeingiaje ingiaje.
Sana binti, nakupa pole.
Sura yako yenyewe kaa jambio la kuku. Unamjua huyu wewe?
Nakupa pole, nakupa pole sana dada.
Shem, punguza ukali wa maneno.
Sikiliza niwaambie.
Hapa ni ofisini, sawa?
Huyu sisi ni bosi wetu.
Huyu ni bosi wetu.
Naomba mniache eti bosi wetu. Kwa hiyo nyinyi bosi wenu, mimi mume wangu.
Unamdhalilisha mbele yetu sisi.
Upo?
Lakini mambo kama haya tukiwa muongelee nyumbani, so
Unasemaje?
Sio ya nyumbani kwako mama.
hapo.
Haya matatizo ni ya nyumbani kwako, hapa ni ofisini.
Hayawahusu. Dada, hayakuhusu, naomba ukae kimya.
Tunaomba urudi nyumbani, mwache bosi, nendeni mtaelewana nyumbani bwana.
Sikiliza basi nikwambie. Hii si ofisi yake au ofisi yako? Kule nyumbani kwake na hapa ofisini kwake inahusu nini sasa?
Bosi.
Eh? Wewe ukitembea na kile kikaragosi?
Bosi, hebu mruhusu mkeo aende nyumbani, anatuharibia siku.
Eh? Wewe ukitembea na kile kikaragosi sasa nimeshajua kila kitu. Uzi wako wote unaofanya. Umeelewa?
Shem.
Nini?
Mambo mengine ni mambo ya aibu ya kuongelea nyumbani, si hapo ofisini.
Wewe ndio unajua aibu, si ndio?
Huyu ni bosi wetu sisi.
Aibu aliyoifanya kule mtaani unaijua wewe?
Bosi.
Wote tumeolewa lakini huwa hatufanyi hivyo.
Alafu kingine, siongei na pusi, naongea na mwenye pusi mpo. Yaani nimeshajua taarifa zako zote.